Yanga Princess na Simba Queen.
Game ilikuwa ni nzuri. Game ilikuwa ushindani, game ilikuwa ufundi. Na mimi mwenyewe sikutegemea kama game itakuwa vile. Lakini mwisho wa siku matokeo ndio kama vile imetokea, tumepata pointi moja, tunamshukuru Mungu. Yeah.
Matokeo ya leo mnakuja kuchomoa kwa Yanga Queen, Yanga Princess.
Yes.
Sio kawaida Yanga Princess kupata alama kwenye mchezo dhidi ya Simba Queen. Simba Queen msimu huu kila unavyoiangalia unahisi itaweza kufikia yale malengo ambayo msimu ulioisha aliyowapeleka mpaka ubingwa ya Afrika ya wanawake?
Ndio ndoto ya Simba. Na msimu huu jinsi tulivyoanza ndio tulivyoanza hata msimu uliopita. Tulianza tempa ya chini, lakini mwisho wa siku tukaja tukakaa kwenye level yetu. Simba ni klabu kubwa. Simba ni ya kimataifa. Na uzuri tu kwamba lazima unapojisifia mwenyewe pia umsifie mpinzani. Yanga wamebadilika. Yanga wamefanya rotation ya wachezaji, usajili mzuri. Kuna wachezaji mimi nimeona leo nimehisi kabisa kabisa kwamba wachezaji wamekuja kuisaidia Yanga. Kuna namba 9 ile, kuna mtoto ile namba 4. Hakika walikuwa wanacheza kitimu. Timu ya Yanga imebadilika. Na ndio maana pia tumepata upinzani mwingine, changamoto nyingine ni kuhusu kocha. Kocha yule aliyekuwa upande wa pili alikuwa Simba. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ameenda kuwasaidia Yanga na tukapata changamoto, lakini all in all tunamshukuru Mungu tumepata point 3, tunaangalia game inayokuja.
Kila unavyoangalia msimu huu Simba Queen unaiona wapi hasa?
Simba Queen, angalia jinsi wanavyocheza kiufundi. Angalia tumefungwa goli dakika za mwisho hafu ya kwanza. Wamerudi dressing room wamebadilika. Kipindi cha pili tumesawazisha goli, timu imecheza vizuri mpaka dakika za mwisho Yanga walikuwa wanaomba mpira uishe, lakini refa ndo alichangia timu game ile kuiharibu kwa sababu tulishapata penalti zaidi ya 3.